Bodaboda mmejifunza na mnaitwa maafisa usafirishaji. Nyinyi mnasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukiacha tu bodaboda, kuna wengine ambao sio bodaboda wamekuja hapa wamejifunza. Kitendo cha kujifunza hapa mmepata elimu. Na katika elimu ambayo mmepata ni elimu ya usalama barabarani. Bodaboda wengi mnakimbiaga askari. Lakini natamani askari awe rafiki wa bodaboda, bodaboda awe rafiki wa askari. Bodaboda akiwa rafiki wa askari na askari akiwa rafiki wa bodaboda, tuna imani. Safi kabisa. Nimekuona DTO. Nina imani maovu hata kwa kwenye jamii. Bodaboda amebeba mtu na yule mtu unamjua kabisa kwamba umembeba amekwenda sehemu, amebeba labda mzigo labda ambao sio wa kawaida. Wewe kama ni rafiki yako askari, lazima utafanya nini? Ukishamshusha unatoa taarifa. Kwa hiyo tupunguze mwendo kasi, tufuate zile sheria ambazo tumefundishwa. Mimi nafikiri tukipunguza mwendo kasi, tukafuata sheria za barabarani, tukavaa kofia ngumu, yaani askari polisi na bodaboda watakuwa ni marafiki wakubwa, kuwatenganisha hatuwezi kabisa. Nikwambie, wangapi wako tayari kuwa rafiki wa polisi? Nyosha vidole bodaboda. Makofi kwao. Mko vizuri, mmewiva. Mkuu wa chuo hongera. Wanasema mkuu wa chuo hongera, kile kisauti. Haya. Askari, nadhani sasa hivi mtakuwa sambamba na bodaboda. Sawa eh? Lakini pia tuwape elimu, tutumie kuwapa elimu zaidi. Tukiwakuta barabarani huko wana makosa, tuwasimamishe kwa upole, tuwape elimu. Mimi na imani askari wetu sidhani kama kusimamisha huko barabarani wanatia makofi. Sina hiyo taarifa. Kwa hiyo wanawapokea vizuri, wanawapa elimu vizuri. Kama hujavaa kofia ngumu, nenda kachukue kavae, au chukua hapo nyuma vaa, nenda. Sawa? Na imani askari wetu mtakaa nao vizuri bodaboda. Sawa? Wazi. Msiwakamate kamate kama vile vibaka. Sawa? Tusiwashike shike kama vibaka, yani tu kwa ustaarabu. Shuka, mimi naitwa fulani, unaitwa nani? Sasa mbona unapita kwa spidi? Sasa mbona hujavaa kofia ngumu? Iko wapi kofia? Ah, iko huko nyuma. Ah, chukua vaa. Haya, nenda. Hapo vipi?
Majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania Edward Peter Gontako. Nimesimama hapa kwa niaba ya afande OCD wilaya ya kipolisi Mafia. Yeye yupo safari, lakini nimemwakilisha afande OCD kwenye mahafali ya vijana kutunukiwa vyeti baada ya kuhitimu mafunzo mbalimbali katika chuo chetu cha VETA hapa Mafia. Tumeona zaidi ya vijana wajasiriamali 150, vijana waendesha bodaboda ambao tunasema ni wasafirishaji wa chini. Tumeona wamekuwa na mwitikio mkubwa, lakini japokuwa sio mkubwa sana, na hii yote imehamasishwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama wilaya ya Mafia, lakini pia ikiwa amesaidiwa na mheshimiwa mbunge Bwana Omar Kipanga kwa kuhamasisha vijana zaidi ya 300 waje kujifunza mafunzo ya pikipiki katika wilaya yetu ya Mafia. Tumeona uwezi kuwa dereva mzuri lazima uwe umepitia shule. Baada ya kuona kwamba ajali ni nyingi Mafia, kwa hiyo mheshimiwa DC ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mafia wakiwa wameshirikiana na mheshimiwa mbunge Omar Kipanga waliamua kuorganize swala hili, kuamua kupata mafunzo vijana wa bodaboda, na kupitia afande OCD wilaya ya Mafia alitoa vijana wetu wa trafiki kuja kuwafundisha vijana hawa wa bodaboda hususani swala la sheria ya usalama barabarani. Imeonekana vijana wengi wa Mafia wanajua kuendesha pikipiki, lakini walikuwa hawana elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya sasa vijana hawa zaidi ya 160 ambao wamepatiwa vyeti leo na Mheshimiwa DC watakuwa madereva wazuri, wataenda kuelekeza wenzao umuhimu na kutumia Masuala ya usalama barabarani. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura 168 kifungu namba 19 kidogo cha sheria kinaelekeza dereva yoyote hataruhusiwa kuingia kwenye barabara ya serikali au barabara aina yoyote, ni lazima awe na leseni. Lakini tumeona baadhi ya vijana hawa, baadhi tumepata sampling zaidi ya vijana 10 wamepewa lena, ambao tayari sasa mpango ambao umepangwa na wilaya pamoja na wenzetu wa TRA kuanzisha huduma ya kutoa leseni hapa Mafia. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Serikali hii ni serikali ya kuwasaidia vijana wahakikishe kwamba wao wenyewe wanakuwa salama, lakini pia nao wanazingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wote ambao wamehitimu mafunzo haya kwa niaba ya Jeshi la Polisi, afande IGP, lakini pia afande RPC mkoa wa kipolisi Rufiji, na pia kwa niaba ya afande OCD wilaya ya Mafia. Nawashukuru sana, niwatakie sasa wakafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia afande DC amewasisitiza na kuwaelekeza kwamba wazingatie sheria ya usalama barabarani, kwanza kutopakiza mishkaki, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajali watu wengine na watumiaji wengine wa barabara ili kupunguza maafa katika wilaya yetu ya Mafia.
Kwa jina naitwa Salum Selemani Mzee, ni mwanafunzi wa short course kupitia VETA ya Ndagoni hapa Mafia, ambayo iliyoandaliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Mafia, iko hapa VETA, ni kata ya Ndagoni. Pia tunashukuru kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, ameweza kuona tatizo letu ambalo lilokuwepo kwenye kata yetu au wilaya yetu kwa ujumla, ila yeye ndiye aliyefanikisha kwamba sisi tuweze kwamba kuwa sehemu ambayo nyingine, maana mwanzo tulikuwa kwengine na sasa hivi tumekuwa pia pengine. Pia nashukuru kwa walimu ambao waliokuwepo hapa VETA, walifanya kazi ngumu na kazi kubwa ya kuweza kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Pia niwape hongera viongozi ambao waliokuwepo ndani ya wilaya hii, akiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na pamoja na wakuu wote wa uongozi ambao waliokuwepo wilayani, kuweza kutupa sapota kubwa ya kujifunza kozi mbalimbali ambazo zilizokuwepo hapa shuleni, bodaboda, watu wa hoteli, watu wa kupaka rangi. Pia nashukuru kwa hilo kwa sababu hawakuwa nyuma kwenye kutuangalia sisi.
Ni kuhamasisha vijana kwenye uendeshaji wa vyombo vya moto salama. Kwa hiyo tuliwahamasisha na kuwapa mafunzo. Kwa hiyo tumewapa mafunzo kwa muda wa wiki mbili watu wa maafisa usafirishaji au mnawaita bodaboda. Na lengo letu kabisa ni kampeni inaendelea inayosema maisha yako usalama wako. Tumeweza kushuhudia katika miaka ya hivi karibuni au miezi ya hivi karibuni watu vijana wakipoteza maisha kutokana na kuendesha vyombo vya moto especially pikipiki au maarufu bodaboda, pasi na kujua sheria za barabarani, pasi na kufuata taratibu za barabara, bila kujua ukontrol mwendo wa vyombo vyao, mihemko ya ujana. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimewasababishia vijana kupata ulemavu na hata kufikia kupoteza maisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tumelifanyia kazi kama VETA Mafia. Tumewakusanya vijana na tumewapa mafunzo ya sheria na usalama barabarani, na wamefanya practical hapa pamoja na askari polisi.
Tumeelekezwa tupite kila kijiwe, tupite kila sehemu ambayo kijana bodaboda anabeba abiria, kuhakikisha kwamba tuendelee kuwapa elimu hizi za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa maelekezo haya na maelekezo ya mkuu wa jeshi, tunahakikisha kuanzia sasa, baada ya hawa 160 wamepata mafunzo haya, tutahakikisha kuelimisha wengine kusogea, kwa sababu VETA ipo karibu kwetu. Tutahakikisha sasa vijana wote wa Mafia wanakuwa na vyeti na wanapata mafunzo ambayo yatawasaidia kupunguza ajali ili wao na familia zao zibaki salama.
Kwa majina naitwa Rajabu Mzee Ulongo, kutoka Kisiwani Mafia. Namshukuru kwa kusomea, kwa kuja kusoma huku VETA. Tunamshukuru Mungu. Tumemaliza masomo vizuri na leo tumehitimu na tumepata cheti. Tumepitia changamoto nyingi barabarani kwa kukamatwa na trafiki mara kwa mara, kwa kutokuwa na cheti, ila tunashukuru Mungu kwa kusomea.
Na leo tumepata cheti, na nawahamasisha vijana wenzangu ambao ni bodaboda kwa kuzingatia sheria barabarani, na hata hivyo kwa ambao hawajasoma naomba na wao wapambanie nafasi hii ili waje kusoma wapate cheti.
Mimi ni kijana mwanafunzi wa shule hii, naitwa Bakari Ibrahim Saidi. Ila nashukuru kwa kumaliza kuhitimu hapa shuleni. Tumesomea driving. Katika kusomea driving kwetu, kwanza tunafurahi kwa kutusapoti viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge kutupa fursa hii kuja kusoma hapa, na mpaka sasa hivi tunafurahi tumepata vyeti, tumepata na arena, yani arena lesson ya arena. Tunashukuru kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida sana huko barabarani kukimbizwa na askari kwa sababu ya nini? Ya leseni. Leseni hatuna, unaona, pia inachangia na cheti hatuna. Kwa hiyo inabidi tunapiga zile kazi zetu kimashaka mashaka kwa sababu pia hatuna hivyo vitu tulivyokuwa hatujapata elimu ya kutosha. Lakini tunashukuru sasa hivi kwa sababu tuna elimu tumeshapata, tumepatiwa na vyeti, tumepatiwa na vitambulisho kama hivyo, pia tunashukuru sana. Yaani ni leseni, tambulisho ya leseni. Kwa hiyo tunashukuru, tunaiomba serikali iendelee kutuunga mkono katika swala hili la VETA, na pia nawahamasisha viongozi wenzangu, vijana wenzangu na wao waje kwa wingi kusoma katika hii shule na wao wapate leseni na vyeti kama sisi wanafunzi tuliohitimu leo. Tunashukuru tena, tuna furaha kubwa kwa na wao wapate kupata hizi leseni na vyeti ili kupatikana usumbufu wa barabarani kama tulivyokuwa tunapata sisi mwanzo, kwa sababu